Chakula ni moja kati ya hitaji muhimu sana katika maisha ya binadamu. Ni moja kati ya kitu muhimu katika kuupatia mwili nguvu pamoja na afya. Hali ya upatikanaji wa chakula ikoje katika baadhi ya maeneo?
Mchele shilingi 3500 mtaani, unga ni shilingi 1800 napokaa mimi.
Hali ya upatikanaji wa chakula ni ngumu. Vyakula vipo, sema bei imekuwa juu sana, kama mahindi, maharage, hata mboga mboga ziko juu pia.
Mtazamaji, tuandikie kwenye comment hapo chini hali ya upatikanaji wa chakula ikoje katika eneo lako. Ripoti ya shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP ya mwaka 2021 inakadiriwa kuwa kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2019 Watanzania takriban milioni 13 hawakuwa na chakula cha kutosha. Duniani kote, shirika hilo linaripoti watu milioni 345 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika nchi 82.
Yaani matokeo tu tunamuomba tu Mungu, maana kwa sasa hivi watu wana, yani tunamuomba Mungu watoto wasije wakafa njaa, na sisi pia tusije tukafa njaa, maana hali tuliopo ni hali mbaya sana.
Watu wanakula mlo mmoja kwa siku bwana. Shakula ugali mchana mpaka kesho mchana.
Kama hiyo haitoshi, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imesema kutakuwa na upungufu wa mvua katika kipindi cha mvua za vuli zilizokuwa zinatarajiwa kuanza kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba 2022.
Msimu wa mvua huu ambao tulionao ni msimu ambao ungetarajia kuanza mwezi wa Oktoba, Novemba na mwisho Disemba, hasa katika ukanda huu wa kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Pia na Mwanza na sehemu ya kaskazini ya mkoa wa Kigoma, maeneo ya Kibondo. Maeneo haya huwa yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, kwa maana kwamba msimu wa vuli na msimu wa masika. Na kwa mwaka huu kulingana na utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kwamba mvua zitakuwa chini ya wastani hadi wastani, kwa maana kwamba kile kiwango ambacho tumekuwa tukikipata kwa muda mrefu ambao ni wastani wa milimita 140 mpaka 250 kwa mikoa ya Arusha na Manyara, basi kwa mwaka huu tutarajie kiwango hicho kitakuwa ni chini ya hapo.
Je, tumefikaje hapa? Nini chanzo cha upungufu huu wa chakula? Sababu za njaa na uhaba wa chakula ni nyingi na hutofautiana kati ya nchi na nchi au eneo moja na eneo jingine, lakini kwa ujumla ni matokeo ya migogoro, umasikini, misukosuko ya kiuchumi kama vile mfumuko wa bei na kupanda kwa bei za bidhaa, janga la COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kama vile mafuriko pamoja na ukame.
Tatizo kubwa sana kwenye swala la usalama na uhakika wa chakula kwenye jamii, na hili linachangiwa na vitu vingi ikiwemo swala la mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile aina ya kilimo tunachokitumia mara nyingi sana. Kuna tafiti ilifanyika na shirika moja linaitwa ISTD, na hii ilikuwa inazungumzia mfumo wa kilimo kwa ujumla, na moja ya washiriki wakuu kwenye tafiti hii walikuwa ni FAO. Na hii tafiti kwa Kiswahili unaweza ukasema kwamba inasema kilimo kiko njia panda, ambapo wanaita ni agriculture at crossroad. Na tafiti hii inaonyesha kwamba tukienda na mfumo huu ambao tunaendelea kuutumia kwenye uzalishaji wa chakula, kuna uhakika kwa asilimia kubwa sana kuwa na athari kubwa zaidi za uzalishaji wa chakula haswa kufikia kwenye mwaka wa 2050. Hivyo ikashauriwa sasa ni wakati muafaka wa kuangalia mfumo wa kilimo tunachokitumia. Kwa hiyo mfumo wenyewe unaotumia, kwa mfano kama watu wanalima mazao ya biashara tu, utakuta kwa sehemu kubwa wanalima zao moja, na zao hilo moja haliwezi kuchangia upatikanaji wa lishe bora kwa jamii. Kwa hivyo sasa ni wakati muafaka wa kuangalia mfumo wa uzalishaji wa chakula. Lakini pia chakula kinachozalishwa, kuna upotevu mkubwa wa chakula kwa wakati tofauti tofauti. Msimu wa mavuno unaweza kukuta kuna mazao yanayoharibika na yanachangia kwenye uhaba wa chakula, lakini pia kwenye usindikaji kuna baadhi ya mazao yanaharibika au kupotea pale.
Nayo yanachangia kwenye upungufu wa chakula katika jamii zetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuangalia mbinu ambazo ni bora kwenye mifumo ya chakula. Tunasema mifumo kwa sababu ukiangalia uzalishaji ni moja, ukija kwenye uvunaji ni mfumo mmoja wapo, ukienda kwenye usindikaji ni mfumo mwingine. Kwa hiyo kuna haja ya kuiangalia kwa umakini zaidi ili tuweze kuwa na uhakika wa chakula na kupata chakula ambacho ni salama kwa afya zetu.
Nini kifanyike ili kuweza kukabiliana na upungufu wa chakula?
Kuna jambo kubwa la kufanya ambapo sasa hapa kilimo cha kiikolojia chenyewe kina maeneo matatu makubwa. Utaangalia swala la mazingira, utaangalia swala la jamii, utaangalia swala la uchumi, na vyote hivi ukija ukiviangalia kwa pamoja linahakikisha kwamba chakula kinakuwepo kwenye jamii, kwa sababu ili jamii istawi ni lazima ipate lishe bora. Ili tupate nguvu kazi nzuri kwenye taifa letu ni lazima uwe na watu ambao wanapata lishe ambayo ni bora. Kwenye swala la mazingira tunaangalia kwa sehemu kubwa, au naweza nikasema kwa zaidi ya 50% lazima ujishughulishe na afya ya udongo. Na hapa kwenye afya ya udongo ndio tunasema kwamba tunatumia mbinu ambazo ni jumuishi. Kwa maana yake mkulima anayetumia samadi ana nafasi kubwa sana ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu udongo unakuwa umejengewa uwezo wa kuhifadhi unyevu au ile mvua itakayonyesha au maji yatakayopatikana kwa muda mrefu. Anayetumia mboji hali kadhalika. Anayetumia matandazo vile vile anaweza akastahimili mabadiliko ya tabia nchi. Kama mvua itakuwa ni chache, basi anaweza akapata mazao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo afya ya udongo ni nguzo ya msingi sana kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya wakulima wajifunze sasa na wafundishwe namna bora ya kutunza udongo ili kuweza kukabiliana na changamoto ya uhaba wa chakula kwenye maeneo yao. Kitu kimoja cha msingi sana ambacho kinatakiwa kufanyika ni kuhakikisha kwamba sekta nzima ya mbegu inakuwa chini ya mikono ya aidha ya Watanzania au ya wakulima wenyewe, kwa sababu ni muhimu sana wakulima kuweza kujimilikisha mbegu zao, na hii inaleta wao wenyewe kujitegemea na kujiamini katika kile wanachokula, kwa sababu mbegu ikiwa inazalishwa kwenye mfumo ambao wanauelewa inakuwa ni rahisi kuangalia ubora wake. Kuna utafiti ulifanyika pia unaonyesha kwamba mazao ya asili yana virutubisho bora zaidi kuliko haya mazao ya kisasa, na mifano iko wazi. Hata kwenye upotevu wa chakula niliouzungumzia, kwa maana ya kuharibika kwa mazao, ukiangalia mahindi ya kisasa mengine mengi yanaoza yakiwa shambani au yanashambuliwa na wadudu yakiwa shambani, lakini ya kwetu ya asili hayashambuliwi na wadudu yakiwa shambani. Lakini mbegu hizi pia zina uwezo mkubwa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu zimekuwepo kwenye maeneo haya kwa muda mrefu na hivyo zinakabiliana kwa urahisi na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa mbegu zingine unaweza ukakosa mavuno kabisa, lakini kwa hizi za kwetu unapata mavuno.
Kwa upande wa serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imeongeza ununuzi wa nafaka kutoka tani 58,000 hadi tani 110,000 za nafaka katika mwaka 2021-2022. Pia inafanya tathmini ya kina katika halmashauri 8 nchini kuangalia mahitaji na upungufu wa chakula ili kuzipeleka nafaka iwapo kutabainika kuna uhitaji. Hatua hiyo inafanywa huku wakiwa tayari wamepeleka tani 3,000 za nafaka katika halmashauri 9 zilizothibitika kuwa na kasi kubwa ya upandaji wa bei za nafaka. Lakini pia hivi karibuni Waziri wa Kilimo aliwathibitishia Watanzania kuwa hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa, kwani serikali ina chakula cha kutosha.
Nataka niwahakikishie Watanzania hakuna Mtanzania atakufa kwa njaa. Serikali ina chakula cha kutosha. Pale ambapo bei ya mahindi inakuwa imepanda sana, serikali inapeleka chakula na kuuza kwa bei ya chini.